Duniani ni kulima mashamba kwa taifa lililo kubwa.
Mtazamaji wa TBC1, maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale. TBC imepiga hodi katika ofisi ya Waziri Mkuu na hapa tunataka kufahamu mengi kuhusiana na shughuli wanazozifanya, lakini pia swali la muhimu ni kwa nini wapo hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Lakini kabla ya kufahamu kwa nini wako hapa, tupo na dada Amy, lakini pia tupo na kaka Odo ambao wao kwa pamoja watatueleza shughuli ambazo wanazifanya hapa, lakini Emiliana yeye atatueleza ofisi ya Waziri Mkuu katika upande wa ajira ni shughuli gani ambazo wanazifanya. Karibu sana, jitambulishe jina lako.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninaitwa Emiliana Roendera, mimi ni afisa elimu kazi mwandamizi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tuko kwenye viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau wote watakaoingia katika viwanja hivi, tukiwaeleza kwamba idara ya kazi tuko hapa pamoja na idara nyingine. Tuna idara ya tija, ukuzaji tija kwa ajili ya kuelimisha wananchi juu ya majukumu tunayotekeleza. Idara ya kazi tunatekeleza majukumu ya usimamizi wa sheria za kazi hapa nchini. Katika kutekeleza hilo, tunapita kwenye viwanda, tunapita mahala pa kazi kuhakikisha kwamba tunaangalia ikiwa viwango vya kazi vinazingatiwa, kwa maana wafanyakazi kuishi na waajiri wao mahala pa kazi, sheria ikiwa inazingatiwa kwamba wanapata mikataba wanapotekeleza majukumu yao.
Naitwa Mr. Odo Egino Ekela, ni afisa kazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tuko hapa Nane Nane katika kipengele kimoja ni kuhakikisha kwamba ajira ya mtoto inatokomezwa, na kuna maeneo ambayo tunalenga lazima jamii ijue kwamba mtoto atakiwi kuonekana hapo na wala akifanya kazi katika maeneo hayo. Lakini katika kutekeleza wajibu huu sisi tunaungana na wadau mbalimbali ili kufikia lengo. Tunao wadau kama Prosper ambao wanashughulika na kuondoa ajira ya mtoto katika maeneo ya kilimo cha tumbaku kule Tabora na maeneo ya hapa Mbeya na Sumbawanga na Katavi. Tunao watu wa Domestic Coalition kule Mwanza na wenyewe wanatekeleza jambo kama hilo. Lakini eneo lingine katika kutokomeza ajira ya mtoto ni watoto wasishirikishwe katika kazi hatarishi za majumbani. Majumbani nako kuna kazi hatarishi, katika maana ya kwamba wasiajiriwe watoto wafanyakazi wa majumbani chini ya umri huo miaka 18.
Kwa majina naitwa Fred Malaso, ni meneja wa mradi wa Prosper Set, mradi ambao unatekelezwa katika mkoa wa Tabora katika wilaya tatu, Sikonge, Urambo na Kaliua, na kwa Mbeya ni wilaya ya Chunya na kwa Songwe ni wilaya ya Songwe. Na mradi huu unalenga zaidi katika kupinga ajira kwa watoto, na kupitia mradi huu ambao umekuwa ukitekelezwa kwa miaka zaidi ya 10 sasa, umekuwa ukipinga ajira kwa watoto kwa kutoa elimu, kwa kutengeneza mazingira wezeshi katika jamii, katika mashule, na kutoa elimu kwa walezi kuhakikisha kwamba wanazuia na kupinga ajira kwa watoto kuanzia ngazi ya kaya. Na hivyo kupitia mradi wa Prosper ambao unafadhiliwa na mfuko wa makampuni ya tumbaku ambayo makao makuu yako Geneva, Uswisi, umewezesha sana kupinga ajira kwa watoto, na kufikia mwaka huu ni takriban watoto 22,750 wameondolewa katika ajira mbaya za watoto, na sasa watoto wengi wanahudhuria masomo, wanasoma, na vijana ambao wana umri wa miaka 15 hadi 17 wamepata elimu ya ujasiriamali na wanaweza kujiendesha kwa kupata ajira kwa kutumia kazi zenye staha. Wanafanya shughuli mbalimbali, mfano ujenzi wa majumba, wanafanya kazi za kuendesha miradi yao midogo midogo, lakini pia wakina mama na walezi tumewapa elimu ya kuweka na kuweka akiba na kukopa na kuanzisha biashara ndogo ndogo, na kupitia miradi hiyo midogo wamewezesha sasa kuwasaidia watoto wao kwa kuwanunulia vifaa vya shule, na watoto wengi wanahudhuria masomo. Hata ukitembelea katika shule ambazo tunafanya miradi yetu ni kwamba mahudhurio yameongezeka sana ukilinganisha na kabla ya mradi kutekelezwa.
Mimi naitwa Remigi Mhali, natokea kitengo cha ukuzaji tija chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kitengo kinashughulika na kazi ambazo zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna huduma za utafiti na huduma za uelekezi Na huduma za kujenga uwezo na tija. Hapo tukiwa tunalenga kwenye mafunzo mbalimbali ya wafanyakazi ili kuleta tija na ufanisi mahali pa kazi.
Bado ni maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale. Mimi tayari shajipatia kipeperushi changu kwa ajili ya kwenda kuipata elimu zaidi.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa